ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. والطف بنا فيما جرت به المقادير. أنت يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, jana tuliondokeana na hadithi al-Qudsi aliyosimulia Abu Huraira radhiallahu anhu. Wameitoa hadithi hii Bukhari na Muslim. Amesema Abi Huraira, man salla salatan, mwenye kusali sala, lam yaqra fiha bi ummi al-Qur'ani, kwenye sala yake hiyo asisome alhamdu pale mahala pake inapotakiwa isome, hakuiweka. Fahiya khidaju, sala yake hiyo ina mapungufu, ni kasoro. Qalu, wale aliowaambia wakasema, inna nakunu waraa al-imami, ina haja gani sisi kuisoma wakati sisi tumesali jamaa, tunakuwa tuko nyuma ya imamu, imamu keshaisoma na tumeleta ta'min. Qala, akasema Abu Huraira, iqra'uha fi nufusikum, na nyinyi isomeni kwenye nafsi zenu, na nyinyi maamuma mnatakiwa muisome pia. Akawapa na hoja, fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, fima yarwihi an rabbihi, alisema maneno katika yale aliyokuwa anasimliwa anapokea kutoka kwa Mola wake. Abu Huraira akamsikia mtume akasema maneno ambayo kaagizwa na Mola wake. Maneno hayo aliyosema mtume yanasema, yaqulu rabbu azza wa jalla, amesema Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu, inni qasamtu salata baini wa baina abdi wa liabdi ma saala. Allah anasema mimi nimeigawa sala baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Swala ina sehemu mbili. Allah huyo anasema hayo maneno sasa ni ya Allah, anayasimulia mtume kama alivyoambiwa na Allah. Yaqulu rabbu azza wa jalla, Allah Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu anasema, Inni qasamtu salata, mimi nimeigawa hii sala, baini wa baina abdi, baina yangu na baina ya mja wangu, nisfaini, hii sala nimeikata nusu mbili, nusu moja ndo yake yeye Allah na nusu moja ya huyu kiumbe wake mwenye kusali. Wali abdi ma saala, na mja wangu anaposali hasa kweli kweli, kwa kupitia swala yake huwa anapata kila anachoniomba. Swala ni ibada tukufu sana, na ni ibada ya mwanzo itakayoanza kukaguliwa na kulipwa siku ya malipo. Ikitengenea sala na ibada nyingine zinakuwa zimetengenea, ikiharibika sala na ibada nyingine zinakuwa zimeharibika, hazifai zote. Kwa hiyo ni ibada kiongozi. Fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, nusu moja mja wangu anaposema kwenye sala yake alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu rabbu azza wa jalla, upande wa pili, hiyo nusu ya pili, Allah naye huwa anajibu au anasema. We ukisema na yeye anasema Allah ya kwake. Anamwambia nani? Utafahamu tu. Idha qala al-abdu, mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki kupewa Allah, Mola wa ulimwengu, yeye ndo mwenye kustahiki sifa njema. Mja akisema hivi, yaqulu rabbu azza wa jalla, Mola mlezi naye huwa anasema upande wa pili, mwenye nguvu na utukufu, hamidani abdi, huwa Allah anasema hamidani abdi, mja wangu amenihimidia. Nani anamwambia? Tukisoma Qur'ani kwenye sura ya pili kuanzia aya ya 30 pale na zinazofuata mbele yake, kuna kisa cha historia ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam na yaliyojiri kabla hajaumbwa, wakati anaumbwa, baada ya kuumbwa na yanayotegemewa wakati atakapokuwepo huyo Adam na kizazi chake, yamezungumzwa kwenye hizi aya pale takriban 10. Sasa Allah amesema kwenye Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaikati, kumbusha Muhammad Mola wako aliposema kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimeamua kuweka katika ardhi khalifa, namuweka kiumbe atakayeendesha mambo ya pale ardhini kwa maelekezo yangu, kwa muongozo wangu. Maneno haya Allah kayasema mbele ya hadhira ya malaika mbinguni, sio hapa ardhini. Wakati huo Adam hayupo, hajaumbwa bado. Allah kawaambia malaika wote, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimejalia, yani nimeshafanya maamuzi ya kumuweka khalifa katika ile ardhi. Khalifa tunajua ni mtu anayetawala maeneo kwa amri ya aliyempa ule utawala. Hana lake hana chake, isipokuwa huwa anakwenda kwa mujibu wa alivyotakiwa na aliyemtawalisha. Kwa hiyo Allah alitaka aiwekee hii ardhi khalifa, kiumbe ambaye atayasimamia na kuyaendesha mambo ya hapa duniani, lakini kwa muongozo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasema kuwaambia malaika, wa idh qala rabbuka lil malaikati, kumbuka au kumbusha katika kitabu hichi Mola wako aliposema kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimeamua kuweka katika ardhi khalifa. Qalu, malaika wakasema, Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ewe Mola wetu, unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayekwenda kufanya ufisadi, umwagaji damu, hali ya kuwa sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia. Yani maneno yanayo maana wao ni aula kupewa majukumu, kwa sababu sifa na tabia yao malaika, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah kwenye yote anayowaamrisha na hawafanyi pungufu, wanafanya kwa ukamilifu kila wanaloagizwa. Sasa kama kuna cha kwenda kufanywa kule, cha kusimamiwa kule, si utupe tu hayo majukumu tukatekeleze? Kwa nini umuweke kiumbe ambaye sifa yake atakuwa ni kufanya ufisadi, umwagaji damu, maharibifu mbalimbali, hali ya kuwa sisi tunafanya kwa ukamilifu maagizo yako bila kuchoka? Qala, Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua msiyoyajua nyinyi. Mimi ninajua ninayemweka kule ndo anastahiki zaidi kwa mazingira ya kule kuliko nyinyi. Kwa hiyo akaumbwa Adam kama ilivyosimuliwa, hizi aya tunazifahamu. Muda ukifika huko tutazungumza kwa upana. Sasa hapa anaposema maneno kwenye sala ya mja, Allah huwa anawaambia malaika, wako malaika wateule, wako karibu na Allah kwa nyadhifa zao, kwa dhamana zao. Si mlisema watakuwa waharibifu, wamwagaji damu? Basi sio wote, angalieni hawa waja wangu hawa, mtazameni huyu, huyu kanyooka, ananielewa, anafanya vizuri. Ndio hikma ya kusema hivyo. Huyu mja akasimama anasali, Allah huwa anajifakharisha kwa malaika wake wale walio karibu naye kwa dhamana zao, akawaambia, akawakumbusha yaliyojiri huko kabla, kwamba mlisema watakuwa waharibifu. Sio wote waharibifu. Mlisema watakuwa hawafanyi vyema, sio wote wanaofanya vibaya, wanaoharibu. Kwa hiyo mja akisimama akisema yale maneno kwa dhati kutoka moyoni, Allah hujifakharisha mbele ya malaika wake akawaambia, hamidani abdi, mtazameni mja wangu huyu ananihimidia, msikilizeni alivyosema. Sema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa unyenyekevu kabisa, maneno anayasema kwa ikhlasi kutoka moyoni, anayasema akiwa yuko hadhir, yanatamkwa na mdomo, lakini moyo unajua kinachotamkwa na mdomo. Allah huwa anawaambia malaika wake, mja wangu huyu ananihimidia. Pia kuna hadithi nyingine Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, ya'jabu rabbuka au ya'jibu rabbuka an ra'i ghanamin fawqa shadhiyati aljabal yu'adhdhinu lisalati wa yuqimu salah. Mola wako huwa anavutiwa sana, anapendezewa sana na mchunga mbuzi au kondoo. Yuko milimani, anapanda milimani na mifugo yake kutafuta maeneo yenye malisho, akawapatia wanyama wake chakula. Lakini pamoja na kuhangaika na mifugo, moyo wake kautundika kwenye misikiti, anajua vipindi vya sala. Kipindi cha sala kikimfika huko huko, yuadhinu lisalati wa yusalli, au yuadhinu lisalati wa yuqimu sala, anatoa adhana kwa ajili ya sala ya faradhi, alafu anaitekeleza sala yake ya faradhi na mbuzi wake huko huko. Mola wako huvutiwa sana na tendo hili, nalo hujifakharisha nalo kwa malaika wake. Fayaqulu, husema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unzuru ila abdi hadha, Muangalieni mja wangu huyu. Yani yupo ardhini mja, lakini anawaonyesha malaika wake mbinguni huko. Kwa zama hizo wakati mtume yupo ilikuwa ni kioja, lakini nyinyi mnaoishi kwenye ulimwengu huu sasa wa teknolojia, hili jambo sio gumu kufahamu kwenu kwamba jambo linafanyika Amerika, Ulaya, nyinyi mnaangalia live hapa. Watu wanakwenda outer space, halafu wanawasiliana na waliopo ardhini hapa live. Kwa hivyo na Allah yanayojiri hapa yanaonekana mpaka kwenye mamlaka za mbinguni huko, kwenye ulimwengu wa malaika, alamul malakuti. Kwa hiyo kitendo hichi akikifanya mja wakati wa sala umefika, anajua wajibu wake, keshajiandaa. Kama ana nguo zake chafu chafu anatoa, anajimwagia maji, akajisuza jasho, akaweka msala wake, akasali, na huku kadhibiti wanyama wake, anawapatia chakula. Basi Allah huwaambia malaika, unzuru ila abdi hadha, mtazameni mja wangu huyu, yuadhinu lisalati wa yusalli, ameadhini kwa ajili ya swala na anasali. Fashhadu anni qad ghafartu lahu, shuhudieni malaika kwamba mja wangu huyu nimemsamehe. Shuhudieni kwamba mja wangu huyu nimemsamehe. Anajua wajibu wake, hajamisi kutekeleza jambo mahala pake lilipotakiwa litekelezwe. Kwa hiyo na huyu anayeswali kwenye swala yake ya faradhi, msikitini, nyumbani, wapi popote, akisema alhamdulillahi rabbil alamin, basi Allah huambia malaika, hamidani abdi, mja wangu amenihimidia, mwangalieni huyu. Kama mlisema watakuwa waharibifu wa mwagaji damu, mafisadi, sio wote, wengine wamenyooka kwa sababu wananielewa, wananitambua, wananiheshimu, wananipenda. Angalieni. Kwa hiyo upande mmoja ni huu wa aliyekuwa kasimama anaswali, ndo nusu moja. Nusu ya pili ni huyo aliyekusudiwa kuswaliwa, Mola mlezi, ndo swala. Huko peke yako ukiswali, na unatakiwa uwe unafahamu kwamba umesimama mbele ya nani na unasema nini, unaahidi nini, unaomba nini. Acha kila kitu kwenye fikra zako, ushughulikie hili moja, ujue umesimama mbele ya mtukufu kuliko watukufu wote. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja mwenye kusali, arrahmani rrahim, yaqulu rabbu azza wa jalla, upande wa pili Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu huwa anasema majadani abdi, amenitukuza mja wangu. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja mwenye kusali, maliki yaumiddini, mwenye kumiliki siku ya malipo. Upande mmoja huo mwenye kusali anasema maliki yaumiddini, mwenye kumiliki siku ya malipo. Yaqulu rabbu azza wa jalla, upande wa pili wa sala Allah huwa anajibu hayo maneno, huwa anasema na yeye mbele ya malaika wake, fawwadha alayya abdi, mja wangu ameniweka nafasi ninayostahili, mimi ndo mmiliki wa siku ya malipo na si mwingine yoyote. Ananijua kumbe mja wangu cheo changu na hadhi yangu, ameniweka mahala ninapostahili. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja upande wake yeye mwenye kusali anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ibada tunafanya kwa ajili yako tu, na mambo ya kutaka msaada hatuna pahala pengine, msaada tunataka kwako tu, ni kwako tu ndo tunakoabudu na kwako tu ndo tunakotaka msaada. Mja akisema hivi, upande wa pili wa sala ile, yakulu rabbu azza wa jalla, husema Allah mlezi mwenye nguvu na utukufu, hadha baini wa baina abdi, haya maneno sasa Nyinyi hayawahusu malaika. Hadha baini wa baina abdi, maneno haya sasa niachieni, ni baina yangu na mja wangu, nyinyi hayawahusu. Kwa nini? Kwa sababu mja anatoa ahadi hapa. Kule mwanzo ni sifa za Allah tu. Kwa hiyo zikitoka zile sifa, Allah huwa naye anajifakharisha kwa zile sifa kwa malaika wake. Lakini hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, hii inakuwa ni ahadi. Anaahidi mtu, anajikomiti mwenyewe, mimi Mola wangu ninakuabudu wewe tu, suala la ibada silifanyi pengine wala sifanyi kwa ajili ya mwingine, ni kwa ajili yako tu, wewe tu ndo ninakuabudu. Na msaada nikihitaji, nataka msaada kwako tu Mola wangu, sina pengine ninapokwenda kutaka msaada. Sasa haya ni maneno ambayo ni ahadi, na ahadi ina sura mbili, inaweza kutimizwa au inaweza ikatupiliwa mbali. Kwa hiyo lolote katika haya mawili linaweza likawa kwa kiumbe. Anaweza kuwa ahadi yake hii huyu kiumbe atatekeleza, na inawezekana ahadi yake hii huyu anaisema mdomoni tu, moyoni haipo, hatekelezi kama hivi anavyosema. Sasa vyovyote iwavyo, Allah anawaambia malaika, chochote kitakachojiri hapa, it's none of your business, hakiwahusu. Hadha baini wa baina abdi, haya sasa ni maneno baina yangu na mja wangu. Mimi ndo ninayesubiri atekeleze alichoniahidi, na mimi ndo ninajua vya kushughulika naye atakaponifanyia khiana, asinitimizie alichoahidi. Hii siyo kazi yenu. Kwa hiyo na hiyo ni pande mbili, baina ya mwenye kusali na huyo aliyesimamiwa pale kwa ajili ya hiyo sala. Wa idha qala al-abdu, na anaposema mja, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim wala ddallin. Yaqulu rabbu azza wa jalla, akisema hivi mtu anaposali, upande wa pili Allah mwenye nguvu na utukufu huwa anasema hadha liabdi wa liabdi ma saala. Haya ni maombi sasa. Hiyo ya nyuma ni ahadi, mtu anaahidi, anaambia akitekeleza sawa, asipotekeleza sawa, lakini nyinyi haiwahusu, niachieni baina yangu na mja wangu. Lakini mwisho ni maombi, anaomba mtu ihdina sirata almustaqima, ewe Mola wetu tuongoze, tuelekeze kwenye njia iliyonyooka, njia ya sawa sawa ya kutufikisha kwenye mafanikio. Halafu anaifafanua mwenye kusali njia yenyewe, anasema sirata alladhina, njia waliopita watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah ulineemesha juu yao. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya watu waliopita ukawaghadhibikia, au sio njia waliopita watu wakaghadhibikiwa, usitupitishe njia hiyo. Wala dhalin, wala isiwe njia waliopita wale waliopotea. Walipita njia fulani lakini haikuwafikisha kwenye lengo, wamepotea. Sasa mtu ndo anasema hivyo, anaomba hayo maombi, na Allah huwa anajibu pale pale kwenye sala, anawaambia malaika, hadha li abdi, mja wangu ananiomba, lakini hichi anachoniomba mbona nimeshampa tayari. Hadha lahu, hadha li abdi, hichi kinachoombwa sasa tayari nimeshampa mja wangu, nimeshamjalia, nimemweka kwenye njia iliyonyoka, shamuelekeza njia ya sawa, yeye mwenyewe tu ashindwe kuipita. Nimemwelekeza njia ya sawa, nimemfahamisha njia ambayo wamepita wengine nikakasirika nao, sikupenda wapite njia hiyo, na nimewafahamisha njia ambayo wamepita wengine wakapotea, hata kama walipita kwa nia njema, lakini kwa sababu wamepita njia sio, wamepotea. Wa kullu man akhtaa tariqa dalla, anayekosea njia yoyote hupotea, hafiki kunakokusudiwa.
Kwa hiyo maombi anaomba mja, lakini Allah anasema haya yote anayoomba nimeshamtengenezea, nimeshamtayarishia, yapo kwa ajili yake. Njia iliyonyoka imefafanuliwa vya kutosha kwenye Qur'ani. Walioghadhibikiwa tumesomewa habari zao na sababu za kughadhibikiwa, walifanya nini mpaka Allah akaghadhibika nao. Qur'ani imezungumza vya kutosha. Waliopotea njia pia tumefahamishwa sababu ya kupotea kwao, tumefafanuliwa vya kutosha. Sasa wewe kitu unachokijua A to Z, unafahamu kila kitu, utakoseaje wakati kitu unakijua? Ndio maana Allah anasema hadha li abdi, hichi anachoomba hapa mja wangu, mbona nimeshampa, kiko wazi mbele yake, atake au asitake, haya ni maamuzi yake. Kwa hiyo ahadi ukiahidi, Allah anawaambia malaika, hili ni langu na mja wangu, niachieni. Atatimiza au atakhalifu miadi yake, mimi ndo ninajua vya kudili naye. Maombi ukiomba, Allah anasema anachoomba hapa mja wangu chote nimeshamtayarishia tayari, kiko wazi mbele ya macho yake. Kwa hiyo swala ina wizani huo, ina uzito huo. Ukisimama mbele ya msala wako kusali, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwenye hadithi nyingine, idha qama ahadukum ala musallahu, mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake, yani anakusudia kusali, fa innama yunaji rabbahu min warai hijabin, si vinginevyo kitendo anachokifanya kwenye ile sala pale huwa ananong'ona na Mola wake nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia ni kwamba wewe Allah humuoni. Kama kuna pazia baina yako na huyo Allah linalokufanya usimuone tu, lakini yupo mbele yako, anasikia na kujua kila unachofanya. Unatakiwa uwe makini, usimame kwa unyenyekevu, uwe na hudhurul qalbi, yani uwe present minded. Akili yako uache kufikiri yote, ufikiri kwa ule muda mfupi wa dakika 5 au 10 kile unachokifanya pale, ujue umesimama mbele ya nani na unasema nini, unaahidi nini, unaomba nini. Hivi viwe vipo moyoni. Ndo thamani ya swala inapopatikana. Nadhani imefahamika hapo. Haya, kwa hiyo tunaenda kwenye tafsiru suratul Fatiha, tafsiri ya suratul Fatiha. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki kusifiwa Allah mwenyewe peke yake, Mola mlezi wa walimwengu. Unaposema maneno hayo yanaleta maana hii: Allamana albari jalla wa ala, ametuelimisha muumba mwenye utukufu na aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Yeye ndo malikul mulki. Kama mna wafalme hapa duniani, mfalme mkubwa zaidi ni yeye Allah. Kama mna mahakimu duniani, hakimu mkubwa kuliko wote ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mna viongozi duniani, basi kiongozi mkuu kuliko wote ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo allamana albari jalla wa ala, ametuelimisha muumba. Albari ni muumbaji, muanzilishi wa kila kitu hapa duniani. Ametufahamisha muumba jalla wa ala, mwenye utukufu na cheo cha juu. Kaifa yanbaghi an nahmaduhu, vipi inapasa sisi kumsifu, wanukadisuhu, na tumtakase, wanuthni alaihi, na tumsifie kwa sifa anazostahiki kusifiwa, bima huwa ahluhu, sifa ambazo yeye anastahiki hasa ndo mwenyewe. Na tumesema hapa juzi sifa zake ni zile zinazopatikana kwenye yale majina anayoitwa Al-Khaliqul Bari'ul Musawwirul Mutakabbirul Mutaali, mengi majina yanayotaalaki na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiipachika kwa kiumbe umempokonya Allah sifa yake, Kwa hiyo umemvunjia heshima. Zile sifa za aina hiyo anazostahiki yeye zote mumpe mwenyewe, msizipeleke pengine. Anatuelimisha hilo kwa hayo maneno machache hapo, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zote anastahiki asifiwe nazo Allah, Mola wa walimwengu. Faqala, akasema Allah katika kutuelimisha hapa, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anapaswa asifiwe nazo Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Ai, maana yake, qulu ya ibadi, semeni enyi waja wangu, idha aradtum shukri wa thanai, pale mnapokusudia mkijisikia mnapenda kunishukuru na kunisifu, tumieni maneno haya alhamdulillahi. Sifa njema zote tunapaswa kuzipeleka kwa Allah, tumsifie nazo Allah. Semeni hivyo. Tulilichambua hili neno alhamdu ni tofauti na hiyo shukru au thanaa au naat au nyinginezo. Hii ndio neno muwafaka zaidi. Mnapotaka kutumia maneno ya kunishukuru, kunisifu, qulu alhamdulillahi, semeni alhamdulillahi. Yeye mwenyewe ametufahamisha kila kitu namna gani tufanye, na tukifanya kama alivyotaka ndo tunaabudu. Kwa hiyo kutamka maneno haya ni ibada. Hata ukikaa huna shughuli au huko kwenye baskeli yako unatembea, inatosha hii kuwa ni dhikri ya kumdhikiri Allah, kusema alhamdulillah, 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 inatosha. Kama unavyosema subhanallah, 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 inatosha. Imefahamika hiyo? Ushkuruni ala ihsani wa jamili ilaikum, enyi waja wangu, mimi nimekuumbeni kutokana na sababu hata msioijua, hamkuwepo, mimi ndo nilokuvumbueni nikakuwekeni kwenye uwepo huu. Kwa hiyo hebu nishukuruni basi, ushukuruni, nishukuruni ala ihsani wa jamili ilaikum, nishukuruni kwa sababu ya ihsani yangu niliyokufanyieni na mazuri niliyokutendeeni. Nimekuumbeni vizuri, nimekupambieni nani nyenzo, sifa, mpaka mkawa hivyo mlivyo, kama mnavyojiona. Majinias wengine wasomi sana, wataalamu wa hili na hili, mnafanya hichi na hichi. Yani wanayofanya binadamu hata malaika hawafanyi. Malaika hawana vikao vya kupanga mipango ya maendeleo, wakabuni hichi wakatengeneza hichi. Wao kazi yao wapewe agizo watekeleze. Lakini binadamu kaandaliwa tofauti na malaika. Basi kwa hivi nilivyokufanyieni, mazuri niliyokufanyieni, basi hata shukurani nishukuruni basi, nisifuni basi, kwa sababu nimekufanyieni mazuri, nimekuandaeni vyema, nimekufanyeni nyinyi ni viumbe bora kabisa. Fa ana Allahu dhul azamati wal majdi was-su'dadi, mimi ndiyo Allah mwenye utukufu, mimi ndo mtukufu kuliko watukufu wote. Wal majdi, mimi ndo mwenye hadhi kuliko wenye hadhi wote. Wasudadi, mimi ndo mwenye authority na power, niko juu kuliko walio juu. Vyote mnavyoviona alivyowapambanavyo waja wake hawawezi kumfikia yeye, ndo wa juu kwa kila kitu. Almutafarridu bilkhalqi walijadi, suala la kuumba na kuvumbua vitu vipya ambavyo kabla ya mimi kuvifanya havijakuwepo, mimi ndo mfanyaji. Mimi almutafarridu, nimepwekeka, niko peke yangu, msije mkanitafutia mwenza, niko peke yangu bilkhalqi, kwenye suala la kuumba, mimi ndo ninayeumba, hakuna mwingine mwenye kuumba. Binadamu na vyote mnavyoona wanatengeneza, wamewekewa nyenzo malighafi hapa duniani, wanachimba chuma, wanachimba shaba, wanachimba hichi, wanachimba hichi, wakapata vitu vimiminika, metals na nini, vyote wameumbiwa.
wakapewa na maarifa ya akili ya kuvitumia. Kila siku wanahangaika, wanafanya research, wanagundua hichi, wanagundua hichi. Hata huku kugundua ndo wanaonyeshwa asilotaka Allah lijulikane halijulikani. Wakati anapotaka ndo anawafungulia waja wake. Yote nyinyi mnafanyiwa, basi hata shukurani hamna kwa yule anayekufanyieni haya. Mimi ndiye niliyepwekeka, niko peke yangu katika suala la kuumba. Kuumba anaumba Allah. Walijad, na suala la kuvumbua vitu havikuwepo, yeye ndo anavileta kwenye uwepo. Mnakuta vipo kwenye mazingira ya dunia yenu na mnanufaika navyo. Rabbul insi wal jinni wal malaika, Allah ndiye Bwana mlezi wa majini, Bwana mlezi wa binadamu, Bwana mlezi wa malaika, kama tulivyosoma juzi. Hiyo alamin ni hizi jinsi za walimwengu, jinsi za viumbe wanaopatikana ulimwenguni. Yeye ndo Bwana wa ulimwengu wa malaika, yeye ndo Bwana wa ulimwengu wa majini, yeye ndo Bwana wa ulimwengu wa wanadamu, yeye ndo Bwana wa ulimwengu wa wanyama. Yani kote yeye ndo mutasarrif. Allah ndiye anayeyasimamia mambo ya hawa walimwengu, viumbe wake aliowaweka hapa. Wa rabbu samawati wal ardin, yeye ndo mlezi wa mambo yanayojiri mbinguni na ndiye mlezi wa mambo yanayojiri ardhini, kwenye ardhi zote na mbingu zote. Fathanau washukru, kwa hivyo sifa na shukurani lillahi rabbil alamin, anastahiki apewe Allah, ndo mlezi wa hawa viumbe wanaopatikana ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Duna ma yu'badu min dunihi, kinyume na wenye kuabudiwa wengine ukimwacha yeye. Wengine wote ni viumbe na yeye ndiye aliyewaumba. Kwa hiyo ukitoka ukienda zako mzimni unakosea, unaenda kusema na kitu hata wewe mwenyewe hukijui. Odi odi wazee, nyie ndio wenye macho, mimi sina macho. Kijana wenu huyu tena anataka kuoa, maisha magumu. Yani wewe unaenda mwenyewe ukajipumbaza kichakani huko, unasema maneno yako na kiumbe usiyemuona, na hata kama unamuona ni kiumbe. Kwani muumba wako wewe kakuwekea kikwazo? Sikakuwekea medium ya mawasiliano wewe na yeye? Kwa hiyo mumin ni anayejitambua, mimi ni kiumbe, halafu akamfahamu na muumba wake, akajisikia ana free access ya mawasiliano baina yake na muumba wake. Haja zake anazipeleka kwa Mola wake, shida zake huomba msaada kwa Mola wake. Anajisikia tu aombe, basi anayeombwa ni Mola wake. Kapiga marufuku Allah kwa wanadamu, hasa wale wanaojifahamu, wasiabudu yoyote zaidi yake, wasimtegemee yoyote zaidi yake, wasiombe msaada kwa mambo ambayo mfanyaji ni Allah, wakenda wakayaomba kwa wengineo ambao yeye Allah ni viumbe wake. Mtu hajapata mtoto anaenda kuomba kwa shetani, kwa jini wake, anaenda kwa kuhani pale, ngoja tumwite bwana mkubwa, anaitwa bwana mkubwa, anaingia kichwani kwa mtu, anasema. Unakosea. Katika majina mazuri ya Allah, Al-Khaliq, yeye ndo muumbaji. Sasa kama unataka mtoto, mtoto huumbwa, jini hana uwezo wa kuumba mtoto. Muombe muumba Al-Khaliq. Una shida ya maisha, unatafuta riziki, basi moja katika majina yanayotaalaki na sifa za Allah Ar-Raziqu, yeye ndo mwenye kutoa riziki. Muombe kwa jina lake hilo. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah anayo majina mazuri mazuri yanayofungamana na sifa zake. Yatumieni majina haya mazuri kumuombea, muombeni kwa majina yake. Nyinyi mnaenda kuomba kwa vitu tofauti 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 tofauti. Sasa hii aya, maneno haya anatuambia Allah, mkitaka kunisifu na kunishukuru, basi maneno muafaka ya kusema nyinyi, Maneno tu mtasema alhamdulillahi rabbil alamin, na vitendo vifuatane na haya maneno. Msende kuomba kwa mwingine, msimsifie mwingine sifa za Allah. Wengineo wote watakuwa ni makhluqin, yeye ndiyo Khaliq anayepaswa nyinyi mumkusudie. Fathanau washukru lillahi rabbil alamin, sifa na shukurani anapaswa apewe Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Duna ma yu'badu min dunihi, kinyume na wanaoabudiwa wengine ukimwacha yeye Allah. Minal khalqi, katika viumbe walioumbwa. Warizqi minal khalqi, katika hizo sifa nzuri zinazofungamana na majina ya Allah. Minal khalqi, kama suala la kuumba, kama hiyo unataka mtoto na vinginevyo. Suala la kuumba linamhusu Allah. Warizqi, suala la riziki linamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Walhidaya, hata suala la mwongozo ushachanganyikiwa. Maana kama ulimwengu tulionao sasa, Waislamu tumegawana matapo, kila tapo ndo limepatia, matapo mengine yamekosea. Kwa hiyo mechi tu kwenye misikiti ya Ijumaa, akisimama khatibu msikiti fulani kutoa hutuba yake, atasikia anajibiwa kwenye msikiti mwingine Ijumaa ijayo. Malumbano yasiyokwisha. Mnafahamu hiyo picha. Sasa suala la watu kuwa tofauti, wakati huyu Rabbu almaabudu sikawaambia waumini wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yeye kataka kama waumini muwe ni wamoja, kitabu chenu kimoja, mtume wenu mmoja. Tofauti hizi mnazitoa wapi mpaka mkajisikia nyinyi ni maadui? Pepo mnayoitafuta ni moja tu, mmiliki wa pepo ndo huyo huyo mmoja, mtume aliyemtuma kwenu kwa zama hizi mmoja tu. Inakujaje mtofautiane? Sasa yakijiri haya ni ishara ya kwamba tushapotea, tumepotea kwenye chaka kubwa, tena usiku wa kiza. Sasa kila mmoja aliko anajiona labda mimi ndo nimepatia, karibu nitauona mji, kumbe bado uko chakani, na uko unakoelekea siko uliko mji unaoutafuta. Hapa unahitaji wewe upate hidaya, the guidance, muongozo. Kwa hiyo wakutaka kuombwa muongozo, wa kuombwa muongozo ni Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa maarifa ya mtu. Usende kwa kikundi fulani, kwa mtu fulani, kwa sijui kwa nchi fulani ukatafute. Pakutafutwa hidaya ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirati walula, wa inna lana lalakhirata walula. Inna alaina lalhuda, kwenye suratul Laili. Suala la kuleta hidaya kwa viumbe ni jukumu langu mimi muumba. Nimewaandaa vizuri viumbe wangu, nimewapa akili, ubunifu, uwezo wa kufikiri, kupanga, kutoa maamuzi, lakini sijawaruhusu kutumia akili zao. Ninawapa mimi muongozo. Hata baba yetu Adam alipotoka mbinguni kaambiwa, ihbitu minha jamia, nyote shukeni, nendeni ardhini. Wewe Adam na kizazi chako, na wewe Ibilisi, nyote mtakaa huko huko ardhini. Mechi si ya kitoto ipo hapo. Ba'dukum li ba'din aduwwun, mnaenda kuishi kwenye mazingira ya uadui, yani mnaishi hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Lakini hicho kitu sio kikwazo, hicho kitu ni chepesi tu kwa mwenye kutaka wepesi. Imma yatiyannakum minni huda, wakati wowote utakapokujieni muongozo wangu, yani mimi nitakuwa nakuleteeni muongozo. Changamoto zitakuwa nyingi, vituko vingi, kwa sababu mko kwenye mazingira ya uadui. Mimi nitaleta muongozo wangu. Faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakaokubali kufuata nilivyoelekeza mimi, watakaofuata muongozo wangu mimi, hawana hofu wala hawatohuzunika. Yani wanaenda mahala pazuri tu. Muongozo wa uhakika unao, utapoteaje? Na unaukubali, hauna mazonge, umenyoka, unaeleweka. Lakini Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, watakao kufuru. Sasa mwongozo unakuja, wengine wataupenda watauchukua, wengine wataukataa, watashika mingine. Sasa hao ule wangu watakaoukataa ule mwongozo wangu na wakakadhibisha aya nitakazozituma, ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndio watu wa motoni na watakaa motoni milele. Kwa hiyo hapa utajihisi umepatia, wewe ndo unajua kuliko wengine. Hiyo ni tabia ya ujub, ijab, unajitukuza mwenyewe ukawadharau wengine na ukatengeneza mizozo hapa katika uso wa ardhi, kitu ambacho huyo Mtume alikipiga marufuku, akaonya sana. Aya za Qur'ani ambazo ni maneno ya Allah mwenyewe, hicho kitu zimeonya sana. Wa atiu Allah wa rasulahu, enyi waumini, mtiini Allah kwenye maagizo yake na mtiini mtume wake aliyemtuma. Wala tanazau, musizozane, acheni hii nizaa, msizozane. We unasimama kuzozana na watu tena Waislamu wenzako, weshasema la ilaha illa Allah, we nani? Hivi huna njia ya kukaa na huyu mkaongea kirafiki kwenye mapungufu yake uliyoyaona wewe ukamuelekeza, na kwenye yako wewe na yeye akakuelekeza, mkarekebisha, mkenda pamoja? Unachofurahia wewe iwe ni mizozo tu, mifarakano tu. Wewe ushapotea, hujashika njia ya sawa. Usijikweze ukajipasisha mwenyewe, ngoja upasishwe. Wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake. Wala tanazau, wala msizozane. Fatafshalu, mkizozana mtafeli. Alfashalu ni failure, neno la Kiingereza failure. Kama tuna plani jambo, basi tukianza mizozo hapo ndo mwanzo wa kufeli, tushafeli. Mkizozana fatafshalu, mutafeli, mtashindwa. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itatoweka. Nguvu yenu ni umoja wenu. Lakini kwa sababu tuna mizozo, maadui wa dini wala hawana shida, wanatumia mifarakano yetu, mizozo yetu, wakatupiganisha wenyewe kwa wenyewe. Wao dunia yao ikaenda mbele, wao si wamechagua dunia. Ingelikuwa tuna akili, tumeshikana, tuko wamoja, wallahi tungeishi kwa heshima hapa duniani. Lakini tushafeli, tunaishi kizani pamoja na elimu tulionayo. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, Allah ameuliza kwenye Suratul Jathia, na aya inasema araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamuona mtu ambaye kafanya matamanio ya nafsi yake ndo Mungu wake, yani akili yake inavyomtuma ndo kama Mungu kwake, inavyomuelekeza anaisikiliza tu, nafsi yake ndo inamuendesha, sio aya za Mungu wala sio hadithi za Mtume, nafsi yake ndo inamuendesha. Unamuona mtu ambaye nafsi yake ndo Mungu wake. Wa adallahu Allahu ala ilmin, halafu Allah akamwacha aishi kwenye dhalali, upotevu, pamoja na kuwa anaonekana msomi, kasoma. Macho ya watu yanamuona huyu jamaa msomi, lakini anaishi kwenye upotovu na elimu yake. Wa khatama ala samaihi wa qalbihi, Allah amepiga muhuri wa upotovu kwenye usikivu wake na kwenye moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawatan, na Allah amejalia kwenye macho yake, pamoja na kwamba macho anayo, lakini kama yamewekewa pazia, macho yake yanaonea vitu vingine vya dunia, lakini mambo ambayo ya faida ya akhera yeye hayaoni macho yake, pamoja na kuwa anayo elimu kapotea. Faman yahdihi min ba'di llahi, mtu kama huyu ataongozwa na nani wakati Allah keshamkataa? Baada ya kukataa muongozo wa Allah, munategemea huyu akaongozwe na nani? Nani atamuongoza? Afala tadhakkarun, basi nyinyi hamna akili ya kuzingatia? Hamuyatii haya mambo akilini mkafahamu? Kwa hiyo mtu anaweza kuwa kasoma kwenye vyuo vinavyojulikana, lakini hana manufaa ya hicho alichosoma, bado anaishi kwenye upotovu pamoja na elimu yake aliyonayo. Hiyo ni aya ya Allah. Ittakhadha ilahahu hawahu, kafanya Mungu wake yeye ni matamanio yake. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah akamfanya aishi kwenye upotovu pamoja na kuwa kasoma, anaonekana kasoma, elimu yake haikumvua, haikumuelekeza mahala salama. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Allah akapiga chapa ya upotevu kwenye usikivu wake na kwenye moyo wake, na moyo ndo chombo muhimu cha kuzingatia na kutoa maamuzi, kishaharibika. Wajala ala basarihi ghishawa, na Allah akajalia kwenye macho ya mtu kama huyu kama kumewekwa pazia, haoni vizuri. Faman yahdihi min ba'di llahi, ataongozwa na nani mtu huyu baada ya Allah? Baada ya Allah, kwamba ule mwongozo wa Allah haumnufaishi, kisha uacha, mwingine ataupata wapi baada ya kuuacha wa Allah? Afala tadhakkarun, nyinyi hamzingatii? Kwa hiyo Allah ndo Rabbul Maabud, Mola peke yake wa kuabudiwa. Anatangaza sifa zake kwenye majina yake, na anasema haya sifa hizi zilizo kwenye majina yake msizipachike kwengine, mumuhusishe nazo mwenyewe peke yake. Nyote nyinyi muwe kama ni raia, kiongozi wenu awe yeye. Mmefahamiana vizuri? Ndo mtakaa kwenye nafasi yenu ya ukhalifa. Yeye ndo aliyekupeni hii nafasi, muitumie vizuri. Fahuwa rabbul jalilu adhimu rahma, huyu ni Mola mlezi mtukufu mwenye rehma nyingi, mwenye rehma kubwa sana. Daimul ihsani, alafu ana ihsani ya kudumu, ana rehma kubwa na ana ihsani ya kudumu. Nyinyi mnapaswa mumtegemee yeye peke yake, mumwabudie yeye peke yake, mumsifu na mumpende yeye peke yake. Arrahmanu Rahim. Baada ya alhamdulillahi rabbil alamin, aya ya tatu, Arrahmani Rahim ni majina mawili haya yanayotaalaki na sifa zake za rehma. Huyu Mola ambaye mnapaswa mumsifu, mumpende na muabudu peke yake, Arrahmani Arrahimi, ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ai, maana yake alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay, huyu ni Mola ambaye rehema zake, kwa hili jina la Rahmani, rehema zake hizi zimekienea kila kitu. Tumesema jana hii ni sifa ambayo inaweza ikaondoka, si ya kuendelea sana. Sasa hivi ipo, lakini uwezekano wa kuondoka ipo. Rahman, na mifano tumetoa. Kwa hiyo hapa duniani, kwenye dunia hii, Allah ni Rahmani. Kwa rehema hizi chini ya jina hili wananufaika wanaomtambua na wasiomtambua, wanaompenda na wanaomchukia. Maana Allah anao maadui zake. Aya nyingi tu tutazikuta huko zinatangaza uadui baina ya Allah na viumbe wake. Kwa hiyo kaumba yeye viumbe, lakini katika viumbe aliyoumba wengine ni maadui zake. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nari fahum yuzaun, kuna siku watakuja kukusanywa maadui wa Allah, ni binadamu na majini, wanapangwa kwa mistari, kwa vikosi. Yasduru nasu ashtatan, watapangwa watu siku hiyo vikosi vikosi. Liyurau a'malahum, ili waonyeshwe matendo yao pamoja. Watu wanao sifa zinazofanana wanakusanywa kikundi kimoja, wako pamoja, kwa sababu hata na malipo yao yatafanana. Kwa hiyo Allah anao maadui, lakini maadui zake na rafiki zake, wanaompenda na wanaomchukia, wanaomwabudu na wanaomwasi, wote wanajivunia rehma za Allah chini ya jina la Rahmani. Alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay, huyu Allah ndiye ambaye rehma zake zimekienea kila kitu. Wa amma fadluhu jamia al-anam, na fadhila zake Allah zimewaenea walimwengu wote, viumbe wote waliopo ulimwenguni.
Bima an'ama ala ibadihi, kwa sababu ya alioneemesha Allah juu ya waja wake, minal khalqi, kwa kuwaumba, warizqi, kuwapa riziki, walhidayati, kuwapa mwongozo akawaelekeza kwenye anayoyataka, ila saadati daraini, amewaelekeza kwenye mambo ambayo wakiyashika wanapata utukufu wa nyumba zote mbili, nyumba hii ya muda ya dunia na nyumba ya akhera ya kudumu. Wakifata mwongozo wa Muumba, hapa wataishi vizuri, yeye awe radhi nao, na wanakokwenda wanaenda vizuri, bado yuko radhi nao, wakifata mwongozo wake. Ukionekana haufai, shikeni hiyo miongozo yenu ya kisakula na maazimio yenu ya kimataifa na mambo mengineyo kadhaa wa kadhaa ya mila za jadi za wazee wenu. Kama hivyo ndo mnafadhilisha zaidi kuliko mwongozo wa Allah, haya, muko huru na muna khiari, lakini asiyekubali kufuata mwongozo wa Muumba hawezi kufanikiwa kwenye mji ujao, nyumba ya akhera. Atastarehe hapa kidogo, lakini baada ya kumaliza maisha ya hapa anakwenda mahala kugumu sana. Fahuwa rabbul jalilu azimur rahma, kwa hiyo yeye Allah ni Mola mtukufu, azimur rahma, ni mkunjufu wa rehma, ana rehma kubwa, daimul ihsani, na ihsani yake ni ya kudumu. Ndo Rahmanu Rahim maana yake. Maliki yaumiddini, ndiye mwenye kuimiliki siku ya malipo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yaumaidhin lillahi. Kuna siku ameiandaa, mtu mmoja hawezi kumsaidia mtu mwingine chochote hata kidogo. La tamliku nafsun li nafsin shay'a, nafsi moja haitakuwa na uwezo wa kuisaidia nafsi nyingine. Kwa hiyo baba hawezi kumsaidia mwanawe siku hiyo, wala mtoto hawezi kumsaidia baba yake, mume hawezi kumsaidia mkewe, wala mke hawezi kumsaidia mumewe. Hata mtume hana mamlaka ya kusaidia watu wake. Kila mmoja atakwenda kupata salama kwa kazi aliyoifanya mwenyewe. Kullu mri'in bima kasaba rahinun, kila mtu yuko rehani, atakomboka kwa amali zake njema alizofanya mwenyewe. Hiyo ndo siku ya malipo. Unachokifanya leo kinahifadhiwa. Kuna siku hiyo ndo utakwenda kukuta kile ulichokifanya matokeo yake. Siku hiyo aliyeimiliki ni Allah, haijamilikiwa na rais yoyote wala mfalme yoyote wala jamadari yoyote. Allah ndo kamiliki hiyo siku. Maliki yaumiddini, yani huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, almaliku liljazai walhisabi, ndiye aliyeimiliki siku ya malipo na hisabu. Wanachofanya leo watu, kuna siku watakwenda kukuta matokeo yake. Hiyo siku ameimiliki Allah peke yake. Huko hakuna wakili wa serikali wala wakili wa kujitegemea. Hakuna jaji sijui mstafu au mwenye uzoefu mkubwa. Mambo yote siku hiyo atayafanya mwenyewe Allah. Almutasarrifu fi yaumi dini, Allah ndiye atakayetasarrufi, atakayefanya maamuzi yote kwenye siku hiyo ya malipo. Tasarruf almaliki, anayaendesha mambo kama anavyoendesha mfalme kwenye ufalme wake. Na yeye ni mfalme siku hiyo, atayaendesha mambo kwa mujibu wa anavyotaka yeye kwenye ufalme wake. Yatasarrafu almutasarrifu fi yaumi ldini, Allah ndiye atakayeyasarifu mambo siku ya malipo. Tasarrufa almaliki fi mulkihi, kama anavyofanya mfalme yoyote kwenye ufalme wake. Kwa hiyo ufalme wa siku hiyo utakuwa ni wa Allah, na yeye ndiye atakayefanya vile anavyoona sawa. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah hahojiwi na yoyote kuhusu atakayoyafanya au anayoyafanya. Hakuna wa kumhoji Allah, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Basi mtoto mdogo kazaliwa leo umemuua, kwani kakukosea nini? Nani anamhoji? Anafanya atakacho. Sasa wewe Allah umeumba wanyama umewaka kule, kwa nini ukawapa hao wengine nguvu wanawala wenzao? Hiyo sio kazi yako.
La yusalu amma yafalu, Allah hahojiwi na yoyote kwenye anayoyafanya. Wa hum yusalun, lakini wao viumbe ndo watakwenda kuulizwa, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini hukufanya hivi? Kwa nini ukaamua hivi? Na kwa nini nilikataza hivi ukafanya? Kwa nini niliamrisha hili wewe ukakataa? Wewe utaulizwa, lakini yeye haulizwi na yoyote. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote zinafaa zipelekwe kwa Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Arrahmani Rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mwenye kuimiliki siku ya malipo. Kwa leo inshallah tuweke hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata katika darsa ijayo inshallah, wiki ijayo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Wa rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.